Ila nageuka tu namkuta mtu huyu hapo kanishikia kisu. Kaniambia tulia hivyo hivyo, la sivyo nitamuua mwanao. Acha nifanye ninachotaka, nimalize niondoke.
Hapa ni mtaa wa Nzuguni B, kata ya Nzuguni mkoani Dodoma, ambapo siku za hivi karibuni kumezuka taharuki kubwa la kundi la vijana wanaojiita Teleza. Wamekuwa wakivamia na kufanya vitendo vya ubakaji kwa baadhi ya nyumba. Mimi ni Melina Makasi, Jambo TV tumefika hapa kukuelezea undani wa simulizi hii.
Ila nageuka tu namkuta mtu huyu hapo kanishikia kisu. Kaniambia tulia hivyo hivyo, la sivyo nitamuua mwanao. Acha nifanye ninachotaka, nimalize niondoke.
Hapa ni mtaa wa Nzuguni B, kata ya Nzuguni mkoani Dodoma, ambapo siku za hivi karibuni kumezuka taharuki kubwa la kundi la vijana wanaojiita Teleza. Wamekuwa wakivamia na kufanya vitendo vya ubakaji kwa baadhi ya nyumba. Mimi ni Melina Makasi, Jambo TV tumefika hapa kukuelezea undani wa simulizi hii.
Hapo kabla nilikuwa nikisikia watu wakilalamika bana, kuna Teleza kaingia Nzuguni, anaingilia watu na kuwabaka wamama, watoto, mabinti, anawabaka. Ilikuwa ni tuseme usiku wa Alhamisi, ya usiku wa Ijumaa, ilikuwa ni tarehe 3 tuseme, maana ikishafika saa 6 si inakuwa ni siku nyingine. Ilikuwa tarehe 3 saa 10 usiku ndio huyo mtu aliingia. Nilishtukia tu yupo kitandani. Milango ilikuwa imefungwa tu kila, yani vizuri tu, maana tulikuwa tushaanza kusikia taarifa zake muda, kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa tahadhari. Na tulikuwa tunafunga milango tu vizuri, tunaweka na mivitu milangoni. Sema ndio hivyo, sikujua aliingiaje ingiaje, mimi tu nilishtukia mtu yupo kitandani. Na nilikuwa tunajigeuza nimwangalie mwanangu, ila nageuka tu namkuta mtu huyu hapo kanishikia kisu. Kaniambia tulia hivyo hivyo, la sivyo nitamuua mwanao. Acha nifanye ninachotaka, nimalize niondoke. Basi kwa kuwa mwanangu alikuwa amewekewa kisu shingoni, alafu nyumba nzima nilikuwa mwenyewe, sikuwa na jinsi jamani. Yaani sikuwa na jinsi tu kiufupi. Ndio hivyo aliniingilia. Kamaliza akaondoka. Yaani alivyomaliza ni alikaa, yani kama alikuwa anataka kurudia mara ya pili. Mimi ikabidi ninyanyuke sasa. Yaani hapo hapo nikapata ujasiri. Maana nilikuwa nishamuona kama ni mdhaifu. Nikaamka, nilipoamka nikamwambia kwani kaka vipi? Yaani shida kubwa hasa ni nini mpaka unakuwa unafanya kitu kama hichi? Hebu ona mtoto mdogo huyo hapo umemwekea kisu shingoni. Yaani hapo ni vipi? Au mtoto kakukosea nini? Au mimi nimeshakutana na yeye labda barabarani nikakutukana au nikakujibu vibaya, kitu ambacho hukupendezwa nacho. Muda huo nilikuwa nalia. Nilikuwa nalia sana, yani tu vile uchungu, yani siamini, sijui kama nitaachwa salama au nitauliwa. Kwa hiyo yani ile uoga nilikuwa nalia sana. Basi na yeye naye tu sijui, atakuwa sijui ana huruma zake. Sijajua sasa, maana tu alifikia kuamka akaondoka. Swali leo niuliza tu la mwisho, yani jibu leo nijibu, akaniambia kwa nini niondoke? Nikamwambia ndio nenda. Ndio akaondoka. Hapana. Alipofika ile baada ya kukurupuka mimi hapa nilivyomuona ndo akanitishia pale, mwenyewe ndo alinivua nguo, nilikuwa nimevaa nguo. Ni mwenyewe ndo alinivua nguo. Ni anatembea na kiboksa tu. Yaani ni anapotembea nyumba zote anatembea na boksa tu. Maana hata mchekecho tu ule wa kutoka mtu sikuusikia. Sasa nilikuwa sina uhakika kama katoka, nikawa nimemtumia message jirani yangu. Nilimbibu kwanza maana ilikuwa ni usiku saa 10 ile, nilimbibu kwanza ili apokee and then ndo nimtumie message. Nilipomtumia message, nikamwambia njoo haraka hapa nyumbani. Njoo kimbia, tumevamiwa. Mimi wazo wangu wote nilijua bado yupo ndani kwa sababu sikumsikia muda anaondoka, bado nilijua bado akaingia chumba kingine. Sasa yule jirani yangu alipokuja akasema, akaniita jina langu. Nikamwambia fungua mlango ingia. Akaniambia sasa nifungue mlango kivipi wakati mlango upo wazi? Yaani mlango upo wazi kabisa. Sema tu ni vile akishaingia ni lazima taa zote. Palikuwa giza. Kakaangu ana chumba cha nje. Alienda katia komea ya nje. Kuna jirani yangu pale pia. Akaenda katia komea. Ili hata nikipiga kelele kusiwe na kutoka.
Pengine labda alivyomaliza kesho yake ulienda hospitali ukapima pengine?
Kesho yake Nani hiyo siku kulikuwa kumeshakucha. Nilitoka saa 12 nikaenda kwanza duka la madawa kujua kwanza, maana siwezi kujua. Nilienda kwanza pale wanisaidie, nikaelezea jinsi ilivyo, yani issue ilivyo, kwa sababu mimi mambo ya polisi nilikuwa bado sijajua, watu walikuwa bado hawajaniambia eti labda nipate hata mshauri aniambie bana, nenda sehemu fulani katoe taarifa, nilikuwa sijajua. Kwa hiyo nikaenda kwanza duka la madawa, nikatafuta kwanza kitu ambacho kitazuia, yani kama labda isije ikatokea labda mimba nini, kitazuia kwanza. Nikatafuta kwanza hicho kitu, nikamuelezea issue yangu, akaniambia issue yako kuna mtu fulani anatoa hizi huduma vidonge na ambavyo vitaenda kama ana maambukizi vitaenda kusambaratisha, ila ni ana gharama sana. Sasa na mimi kwa huo muda sikuwa na hiyo hela. Alinishauri tu labda nenda general, nikamwambia sawa. Nikarudi nikatulia. Sikupata maumivu yoyote. Ndio maana sikuwa na wasiwasi sana. Yaani nimeumia tu sana jamani. Yaani haswa mwanangu alivyowekewa kisu shingoni. Hapo yani kila nikikumbuka, yani kila nikivuta ile taswira bado linaniumiza sana. Ndiyo nimeshapima. Nilienda jana hospitali kwa sababu polisi ndio yani mwenyekiti hapa ndo aliniongoza ile siku amekamatwa, nikaenda pale polisi wakanigea sijui ni nini ile karatasi tu hizi ambazo nataka niende hospitali nikapime. Nikaenda hospitali jana wakanipima, nilikuta tu niko salama. Lakini sasa kwa yani walikuta niko salama, lakini sasa walinishauri tu kuna dawa walinigaia nitumie kwanza. Nitumie then nirudi nikapime tena, nisitegemee mazima. Sura hafichi, ila hapo anachotukifanya ni anazima taa zote. Yaani akishaingia mwenzao anatafuta kama ni switch ya chumbani kwako, sebuleni, vyumba vyote. Anazima taa, anakuwa na taa yake ndogo. Lakini vile nilipokuwa nimekaa naongea naye, sura ilinijia, nilimaki kidogo. Ya, nilimaki. Na hata hivyo ile juzi nilivyoitwa kwenda kule, nilivyoenda na mwenyekiti hapa, ni ndio yeye nilimuona.
Kwa majina naitwa Isaya Mahiga Wami, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Nzuguni B. Sasa ndani ya mtaa lilizuka wimbi la vijana ambao wanaingia kufungua milango na kubaka wanawake. Wanafungua milango kuwaingilia hao wanawake bila ridhaa zao wenyewe. Kwa kile kitendo kimezua taharuki kwa ndani ya kama wiki tatu, ya wiki mbili za kuelekea za kumalizia mwezi wa 9 na wiki moja hii ya mwezi wa 10. Imekuwa ni gumzo sana, nyumba zinafunguliwa, watu wanaingiliwa. Kwa hiyo imeleta shida sana, ikaleta taharuki, ikafikia hatua wananchi wakawa wanashindwa kukaa kwenye majumba yao, hususan kina dada. Kwa ile hali ilipelekea wananchi kuanza kulalamika na kuniletea taarifa kama kiongozi wao wa serikali ya mtaa. Kuna baadhi ya maeneo nilikuwa nikipata taarifa nafika kama kiongozi kuweza kwenda kushuhudia kwamba je, hichi kinachosemekana kipo? Ni kweli nilikutana na wahanga baadhi, walinielezea situation namna inavyokuwa. Kwa baada ya kuwa wamenielezea, hatua ya kwanza niliyoichukua kama mwenyekiti wa mtaa, niliita kikao cha kamati ya mtaa, tukaelezana kikao chetu cha ndani kwamba hali ya ulinzi na usalama kwa sasa sio shwari, kwa sababu hawa watu waliozuka wanaingia kwenye majumba ya watu na kuwabaka watu alimaarufu kama Teleza, wameshakuwa ni gumzo sana. Kwa tuliweka mikakati kama kamati ya mtaa na kama kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa. Baada ya kuweka mikakati, tukaanza kutafuta, tukaweka vyanzo, tukaweka mitego, ni namna gani tunaweza tukawapata hawa watu wanaojihusisha na haya maswala. Kwa hiyo wakati tunaendelea na kuweka mitego na kukusanya taarifa kutoka pande mbalimbali za mtaa, lakini niliomba kwa wananchi kwamba yoyote yule ambaye amefanyiwa kile kitendo basi afike anione mimi mwenyewe mwenyekiti moja kwa moja, ili tuweze kuzungumza na kuweza kuona ni namna gani tunaweza tukawapata hawa watu wanaojihusisha na hivi vitendo. Kiukweli mwitikio wa wananchi ulikuwa uko chini, kwa sababu tendo la ubakaji ni tendo la udhalilishaji. Kwa mtu alikuwa anaona kwamba akija kutoa taarifa ya kwamba ameingiliwa atakuwa anajidhalilisha. Lakini nilienda mbali kwa kuwasihi kwamba mwenyekiti wenu ni kijana, lakini nipo hapa kwa kutunza siri zenu.
Sitaweza kumtaja mtu hata mmoja atakayeniletea taarifa, niletee taarifa kwa siri. Kiukweli baadhi ya wananchi waliitikia, wakaanza kusogea kuja kunieleza, bana mwenyekiti, mwenzetu amefanyiwa hivi, lakini anaogopa kuja kusema. Nikamwambia sawa, mwambieni aje. Sasa mmoja ambaye aliyesababisha mpaka haya yote kupatikana alifanyiwa hichi kitendo mara tatu na huyu mtu anaitwa Teleza. Baada ya kufanyiwa hichi kitendo mara tatu, na yule Teleza akiingia ndani ana tochi na kisu. Atakapokuwa ameingia kwako, ukishtuka anakuambia ukipiga kelele na kuua. Hivyo ndivyo ambavyo wananchi wale waliotendewa yale matendo ndivyo walivyokuwa wakinieleza. Basi nikamwambia sasa, kama ni hivyo, haujawahi kumuona hata sura? Kaniambia bana, sisi hatujawahi kumuona kwa sababu anakumulika na tochi ambayo ina mwanga mkali sana usoni. Kwa akishashughulika baadaye unaona umbo tu la mtu akiwa anatoka, na akitoka anakimbia. Kwa kile kitendo kiliwaumiza sana watu. Kuna nyumba zingine ambazo alifungua akafanikiwa kufanya hilo tendo, lakini kuna nyumba zingine ambazo alifungua hakufanikiwa kulifanya hilo tendo. Kwa alikuwa akimkurupusha anakimbia, na alikuwa ni mtu mwenye mbio sana. Kitendo ambacho wananchi walifanya jitihada za kumkimbiza usiku hawakuweza kumpata. Kwa baada ya yule kuwa ameeleza vile kwa rafiki zake, rafiki zake walichukua jukumu la kufika ofisi ya mtaa, nikiwa mimi na mtendaji wa serikali ya mtaa Nzuguni B, wakatueleza ya kwamba huyu mtu mwenzetu anamfahamu kwa sababu ameshamfanyia hicho kitendo mara tatu, na wakati anaenda pale mwenzetu alienda mbali akamwambia kwamba usinifanyie chochote, hili tendo ni hiari, nipo tayari kukupa, lakini naomba usinizuru. Walizungumza kwa lugha ya kirafiki, ila yule dada alikuwa ni mjanja. Wakati anazungumza vile, lengo ni kuweza kumsogeza karibu aweze kumtambua sura yake na ikiwezekana apate mawasiliano yake. Kwa dada alikubali ile siku ya kwanza alifanyiwa kile kitendo, lakini wakakaa wakazungumza kwa muda mrefu ya kwamba tuwe marafiki, ukihitaji njoo. Dada akaomba namba ya simu, wakapeana namba ya simu, wakaanza kuchati.